Mwimbaji wa wiki ndani ya Gospel Zone. Gospel Zone, mwimbaji wa wiki.
Moyo wangu, moyo wangu, hayakufai wewe moyo ya dunia, ya dunia na kuchelewesha wewe moyo, achana nayo, mwabudu Mungu. Ni kama mazuri kumbe yanakupoteza upotevuni. Wewe moyo, mwabudu Mungu, acha kupata tabu, acha kuhangaika. Moyo, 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 wewe moyo, tukuze Mungu moyo,
Gospel Zone, mwimbaji wa wiki.
moyo, moyo.
Wanakuambia kwamba mawazo yakiwa mabaya au mazuri au kile ambacho kinamtoka mtu nje ni kile ambacho kimeujaza moyo wake. Na ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko zitakako chemchemi za uzima. Ni wakati wa mwimbaji wa wiki na tunaye hapa studio Rojana Nathan Mng'ong'o, na anasema kibao ama wimbo wake wa kwanza hapa umeimba moyo, umeuimba moyo. Rojana, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu amefufuka moyoni mwako.
Ya, of course.
Kwani karibu sana Kings FM.
Asante sana, nashukuru.
Kwa nini moyo?
Kwa sababu asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu huwezi kuzungumza kitu kingine zaidi ya moyo. Yoyote unayoona anatendeka katika maisha ya mwanadamu yamebebwa na moyo. Ukiona mateso au dunia inapita kwenye nyakati tofauti tofauti, kinachotufikisha hapo ni moyo. Watu wanalia, watu wanaumwa, wakati mwingine watu wanasalitiana, yote hiyo ni moyo. Leo tutasikia matukio mengi, watu wanajinyonga, watu wanafanya nini, yote hiyo ni moyo. Kwa hiyo moyo ni asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu. Huwezi ukataja kitu kingine zaidi ya moyo kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo.
Ilikuwaje sasa mpaka ukaona ni ulete huu moyo? Alafu pengine inawezekana umekuja wakati mzuri ambao tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, na nimekueleza hapo hizo siku za nyuma watu walikuwa wanasogea karibu na Mungu wakiushurutisha moyo. Sasa uache kupenda vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya kila siku. Na kwa nini umekuja wakati huo? Nini kilikuja kwenye ufahamu wako wakati unauwaza moyo?
Moja kati ya kitu kilichokuja ni kwamba Mungu anatafuta watu, anatafuta mioyo ya watu iliyopotea, na hata tunaposherehekea hii Pasaka nafikiri ina muunganiko na hiki kitu pia, kwamba Mungu anatafuta mioyo ya watu iliyopotea, na nafikiri ndio kusudi hasa la Mungu duniani. Na wakati ninafikiri kuandaa huu wimbo, unafikiria kuanza kuandaa wimbo, ilikuja kitu hiki cha kwamba katika mambo yote mwanadamu moyo wake ndio unaoamua pia hatima yake, kwa maana kwamba kama moyo huu utashindwa kutambua nafasi ya Mungu, basi moyo huu unaweza ukampeleka mwanadamu kwenye hali fulani ya mateso na akaishia mahala fulani ambapo anaweza akajuta au maisha yake yakaharibiwa au kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nilifikiria moyo kwa sababu ndio kitu cha kwanza kinachokuja kwenye maisha ya mwanadamu, na Mungu kitu cha kwanza anachokitaka kwa watu wote, anatamani mioyo yao kama ingemwelekea yeye.
Na kuna mahusiano gani kati ya moyo na vile ambavyo Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta watu wenye moyo uliopondeka, moyo wa kunyenyekea?
Yeah, mahusiano kati ya moyo na Mungu yapo kwa sababu Mungu anapotaka kumtumia mtu au Mungu anapotaka kutembea na mtu au ili Mungu ambariki mtu, cha kwanza huwa anaangalia moyo, kwamba huu moyo umebeba umebeba sifa za nani. Kama moyo umebeba sifa za Mungu, basi Mungu anaambatana na huo moyo. Yeah.
Sawa, sasa tuzungumzie wimbo wenyewe wa Moyo. Ni wimbo wako wa kwanza ama ziko nyimbo nyingine, na umeamua kuja kutuambia kwamba bwana, mimi sasa ndo naibukia, ama ulianza kuimba muda mrefu, pengine sasa hivi ndo umeamua sasa kuja anasema kutoka hadharani?
Sina muda mrefu kwenye uimbaji, ni kama ni miaka miwili tu kwenye uimbaji. Lakini pia wimbo wa Moyo ndio wimbo wangu wa kwanza ambao nimeanza nao, na zipo nyimbo nyingine, uko wimbo mwingine na ziko nyingine pia ambazo nimeziandika ni nyingi, lakini ambazo nimeshazirekodi ni nyimbo 3. Yeah.
Mpango wako sasa uko vipi kuhusiana na nyimbo hizi? Wewe unaimbia wapi, kanisani ama unaimbia popote ama?
Mara nyingi katika mwanzo hivi, mara nyingi sehemu ambayo inakuwa rahisi sana kuimbia inakuwa ni kanisani.
Okay.
Lakini kama kunakuwa na sehemu zingine za kuimba, basi naenda naimba pia.
Oh.
Yes.
Sawa, anasema kwamba kwa sababu wimbo ukiuandika mwenyewe ni rahisi sana kuimba. Hebu tupe akapela kidogo hapo.
Yes. Okay. Kusifu, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, hao ndio Mungu hupendezwa nao. Wewe moyo, mtumaini Mungu wako, yupo karibu nawe kwa kila jambo. Chochote tunachomuomba Mungu, yeye anasikia, kwa sababu mimi nawe moyo tunamtukuza yeye. Tumwabudu yeye, tumwinue yeye peke yake, maana kuna Mungu mwingine. Ametamalaki mbinguni na duniani, yeye Mungu, hakuna wa kumfananisha na yeye.
Ai.
Moyo, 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 tumwabudu Mungu peke yake.
We.
Haleluya. Woo!
Aya, asante sana msikilizaji. Sasa inawezekana ndo kwanza unafungua redio yako hivi sasa. Hii ni Gospel Zone ya Kings FM, mwimbaji wa wiki leo hii Rojana Nathan Mng'ong'o, na wimbo anasema wa kwanza kabisa kuuandika na kuutoa hewani ama kuurekodi ulikuwa ni Moyo. Sasa inawezekana umechelewa, sasa sikia hii.
Moyo wangu, moyo wangu, umuhimidi Bwana. Moyo, moyo, moyo wangu, umtukuze Mungu wako. Moyo, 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 moyo wangu, mtukuze Mungu moyo, wewe moyo, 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 moyo.
Sawa, basi unaweza pia kutaja mawasiliano yako, ni muhimu. Sasa hivi kuna namna nyingi ya kuweza mtu kupata wimbo. Anaweza akakwambia bwana, unaweza kunishehesha hapa WhatsApp na nini.
Yes.
Yeah.
Yeah. Namba yangu ya simu ni 06 29 41 48 57.
06 29 41 48 57.
Yes.
Rudia tena.
06 29 41 48 57.
06 29 41 48 57. Msikilizaji, YouTube kule anapatikana kwa jina la Rojana Nathan. Ameweka nyimbo zake huko, Moyo huko hapo. Na asante msikilizaji, anasema huyo mwimbaji akaze buti asikate tamaa, yuko vizuri. Ni MTZ Mpika wa Uhambule, Njombe.
Wanasema barikiwa mwimbaji, maana moyo ndio chanzo cha mambo yote. Ni Mikonde mdogo au Baba Juli kutoka Makambako Mashujaa B. Asante sana kutoka Makambako. Huyo anasema ni Pima Kote kutoka Lole. Huyo kaka ameanza vema sana hivyo, apambane. Nadhani Mungu akubariki sana Rojana, na karibu tena Kings FM kwa wakati mwingine.
Amina. Amina.
Ehe.